Kenya inawaangazia wabunifu wa kidijitali kabla ya kongamano la Africa Forward linaloandaliwa juma lijalo jijini Nairobi. Akizungumza wakati wa kutiwa saini kwa mpango wa ushirikiano baina ya shirika la maendeleo humu nchini na Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni, Katibu Dr. Korir Sing'oei alisema kuwa diplomasia ya kidijitali ni nguzo muhimu katika kuwapa vijana uwezo na kubuni nafasi za ajira. Mengi zaidi ni katika mkusanyiko wa habari za biashara.
Kwenye kongamano hilo la siku 2 la Africa Forward, wataalam chipukizi wa kiteknolojia wataonyesha suluhu chini ya mpango wa Nova Garage, wakiangazia jukumu linaloimarika la Kenya katika diplomasia ya kidijitali. Kwenye hafla ya kutiwa saini kwa mpango wa ushirikiano baina ya shirika la maendeleo nchini KDC na Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni, Katibu Daktari Korir Sing'oei alisema kuwa teknolojia sasa ni nguzo muhimu katika kuwapa vijana uwezo na kubuni nafasi za ajira. Mkurugenzi mkuu wa KDC Nora Ratemo alisema kuwa rasilimali zimetolewa za kuwawezesha wabunifu chipukizi wanaonuia kuimarisha biashara zao.
Our focus is actually in providing capital to various projects, innovative projects that we think would be able to be scaled up into big businesses. And so our focus will be more or less in terms of providing capital to the various projects that we will be able to see at that event.
This contribution by KDC will, I think, feed into the narrative that we have that, in fact, it wasn't a one-off kind of thing, but it is a trend. In fact, it is an identity, and Kenya is indeed a leader in this sector, not just in the past, but going into the future.
Wakati huo huo, wawekezaji kadhaa katika uchukuzi wa kielektroniki wananuia kuwashawishi wawekezaji wa Ufaransa wakati wa kongamano hilo lijalo ili kuanzisha ushirikiano. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Langhu, Richard Chesebe, alisema kuwa kampuni za uchukuzi wa kielektroniki zinatafuta mtaji zaidi ili kuimarisha muundo msingi wa kuchaji magari ya kielektroniki katika maeneo ya mbali ili kufanikisha usafirishaji wa bidhaa na huduma.
There is a common understanding that there are 2 million users of e-mobility in Kenya. And to that effect, it's becoming a big challenge, and that is a question that all of us need to ask ourselves. Why is it that we have one less than 30,000 users for the same?
Na hatimaye, benki ya Stanbic humu nchini imepata faida ya shilingi bilioni 3.5 huku ukiwa ni ukuaji wa asilimia 5.5 wa faida baada ya kutozwa ushuru uliotokana na ongezeko la mapato kutokana na riba na kupungua kwa asilimia 59 kwa hasara inayotokana na mikopo isiyolipwa. Jumla ya mali yake iliongezeka kwa asilimia 23 kutoka shilingi bilioni 450 hadi shilingi bilioni 552 kutokana na utoaji mikopo zaidi kufuatia kuimarika kwa sekta ya kibinafsi.